Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mu wazima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni juma lingine tunakutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama ada, mie ni wako Fredrick Mbatha. Karibu. Ili mfugaji wa ng'ombe wa maziwa asiwe na tabu wakati wa kiangazi, basi KALRO ilivumbua mashine ya kutengeza chakula cha ng'ombe. Tazama.
Malisho haswa kwa ng'ombe wa maziwa ni muhimu ili akupe maziwa mengi naye mwenyewe awe na nguvu na afya. Hilo huenda lisiwe pingamizi wakati kuna mvua ya kutosha, lakini mambo huenda yakawa tofauti wakati wa kiangazi. Basi, iweje kwa wafugaji wa ng'ombe za maziwa?
Hapa tuko na teknolojia ambayo tume develop hapa KALRO Kakamega ambayo inahusu vile tunaweza kuhifadhi chakula ya mifugo ambayo tumetafuta kwa njia ya kutumia mapaki ambayo inatokana na mimea. Wakati wakulima wamevuna mahindi yao ama ngano hata kama miwa, huwanga wanatupa yale mapaki. Kwa hivyo tunatumia mbinu hii kutengeneza hayo mapaki tukichanganyishana na aina mingi sana ya madini ili hiyo chakula iwe ya kutosha, ili ng'ombe wetu wa maziwa wakikula hiyo inatosha kabisa, ili wasihangaishe wakienda kulisha nje ama kutafuta chakula mbichi kama napier grass ama nyasi yoyote.
Si lazima uwe na nyasi nyingi kwa ajili ya kutengeneza chakula hiki cha ng'ombe. Unaweza tumia mabaki ya mahindi ili mradi ziwe zimekauka barabara.
Kile tunafanya hapa ni kwamba tunachukua ile mapaki kama ni ya mahindi ambayo tunaita maize stovers, tunachanganya na proteins, labda unaweza kutumia hata soya beans wakati umeshaka, tunaweka pamoja kwa kiwango ambacho kinahitajika, na pia tunaweka chumvi ndani yake, na pia tunaweka pia molasses na tunaweka pia na binders. Kwa hivyo teknolojia ambayo sana sana tuna promote hapa kupitia kwa usaidizi wa USAID na KALRO ni tunaita Total Mixed Ration Feed Block. Hii Total Mixed Ration Feed Block ambayo tunaita TMR, tunachanganya na hizo vitu ambayo zinahitajika, tunaweka pamoja, ambayo vile unaona hapa tuna mix vizuri, alafu tunatumia hii machine ambayo tunaitwa TMR compactor. Hii machine imeundwa na KALRO Kakamega. Hakuna mahali popote ambayo unaweza kuipata isipokuwa iko hapo KALRO Kakamega. Na wakati tumefanya mixing yote hii ambayo tumefanya tumechanganya ambayo ni feed formulation, tunaweka ndani ya hii machine ambayo tunaita compactor. Unapoweka hapo ndani, tunatengeneza block which we call a total mixed ration feed block.
Baada ya kuchanganya viungo vyote vizuri, tia ndani ya hii mashine ili kupata tofali lako la chakula. Lakini mbona hii mashine imetengezwa kutoa chakula likiwa tofali?
Kwa sababu gani tutengeneze TMR feed block? Kwa sababu ni rahisi kupeleka mahali ambapo panahitajika, sana sana in the dryland areas ambayo hakuna chakula. Na wakati tumetengeneza hiyo TMR feed block, tunaweka ndani, tuna compact kwa hii machine, alafu tunaitoa ikiwa a block. Na vile unaona hii ni block ambayo tumeshafanya, tumeshachanganya na kila kitu, imetoka hapo, sasa iko tayari kwa mifuko ambayo dairy cows zinaweza kukula.
Ng'ombe anaweza ila ikiwa bado haijakauka ama baada ya kukauka, lakini iwapo imekauka sana, itabidi uongeze maji kiasi.
Hii block ina uzito wa kilo 5. Kwa hivyo ng'ombe ambayo ina uzito kama kilo 300 inahitajika kukula hii chakula hii block mabloko mbili peke yake, kwa sababu kila block itakuwa ina weigh about 10 kilograms dry matter. Kwa hivyo wakati mkulima anapochukua hii block analisha, kitu ambacho atahitaji kuipatia hiyo ng'ombe ni maji peke yake, hakuna chakula ingine. Kwa hivyo hii block unaweza kuilisha kama chakula peke yake, Ama kama wakulima unafikiria ya kwamba lazima uongeze chakula ingine kama Napier grass, then unaweza pia kuitumia kama a supplement. Kwa hivyo ng'ombe wa maziwa wanapokula hii, they double the production, milk production. Research imetuambia kwamba it doubles. Kwa hivyo kama unakuwa una produce maziwa yako, ng'ombe na produce vikombe tuseme kama lita 3, ukilisha hii TMR feed block ita double to about 6 kilograms.